Miaka 30 ya Bongo Flava nasikia inakuja Dodoma. Na mimi nikiwa kama msanii kwenye miaka 30 hiyo, nawakaribisha ndugu zangu wa Bongo Flava. Najua kulikuwa kuna sintofahamu moja, kuna maneno fulani yalitamkwa kutoka kwangu.
Baada ya msanii TID Top in Dar, Top in Dodoma, mnyama mwenyewe kabisa kuzungumza moja kati ya maneno ambayo yalikuwa si mazuri kwa upande wa waandaaji wa tamasha kubwa ambalo sasa hivi linazunguka nchini Tanzania. Anazungumzia 30 ya Bongo Flava ambao walipo chini ya Madi Ali of course na wengine waandaaji kibao sana, na hili linahusisha wasanii wa Kongo wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Lilianza pale Dar es Salaam, wakaenda tarehe 8 mwezi wa 8 wakadondoka pale Rock City Mwanza, and this time around pia wanadondoka pale katikati ya Tanzania, napozungumzia Dodoma. Sasa baada ya mengi kuzungumziwa na ile show kuendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi Tanzania na of course nje ya Tanzania, wasanii wamekuwa wakitoka Kenya pale wanakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kupiga performance kwenye hili jukwaa. TID ni moja kati ya msanii pia ambaye alizungumza maneno ambayo of course yalikuwa si mazuri na kusema kwamba ni wamejikusanya wasanii wengi wakongwe sehemu moja, ambapo yeye anaamini anaweza akafanya show mwenyewe na kile kijiji ambacho hawa wasanii wote ambao wapo kwenye 30 ya Bongo Flava, basi yeye atawakusanya akiwa yeye mwenyewe. Sasa baada ya kuzungumza haya maneno, TID amekuja kuzungumza kwa time nyingine mara baada sasa ya kukaa chini kuyaweka sawa mezani, na hii ni kwa sababu 30 ya Bongo Flava inadondoka Dodoma pale katikati ya nchi ya Tanzania tarehe 22 mwezi huu wa 8 mwaka 2026, panaitwa Chinangali Park hapo hapo Dodoma. Msikilize TID alafu nakuja hapa.
Habari za saizi, wananiita Khaled Mohamed, TID, famous known as Top in Dodoma siku hizi. Miaka 30 ya Bongo Flava nasikia inakuja Dodoma. Na mimi nikiwa kama msanii kwenye miaka 30 hiyo, nawakaribisha ndugu zangu wa Bongo Flava. Najua kulikuwa kuna sintofahamu moja, kuna maneno fulani yalitamkwa kutoka kwangu, na nisingependa wao waje Dodoma kufanya show kubwa kama hiyo alafu kuwe kuna tofauti kati yangu mimi na wao. Hapana, hii tofauti naomba kuanzia leo iishe. Mimi safari yangu mziki ni miaka 30, nimepambana sana. Yaani hiyo ndo maisha yangu ya mziki yameanzia miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo ningependa siku hiyo ya tarehe 22 Dodoma, wakati kundi zima la miaka 30 ya Bongo Flava, wasanii wakongwe wote, wakali wote, niwe nao, niwa join. Ningependa ni share nao stage na nisingependa niwe na tofauti na wao. Mimi pia safari yangu ni miaka 30 ya mziki. I need this life. I need my people. Tukutane tarehe 22 Dodoma, miaka 30 ya Bongo Flava. Asanteni.
Huyo ni Top in Dodoma, Top in Dar, anaitwa TID Mnyama. Wewe unaitwa nani? Maoni yako ni yapi pia kuhusiana na TID kuomba radhi na kujaribu kuyaweka sawa haya ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, haya ambayo yalikuwa yanaendelea kati yake pamoja na hawa wasanii wote wanaozunguka katika tour ya 30 ya Bongo Flava? Let me see your comment kwenye comment section. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV.